Nakunywa.
Pombe yoyote.
Nilikuwa naitwa Testa.
Walikuwa wanakuita tester.
Yani kiasi kwamba pombe ikitengenezwa mimi ndo wa kwanza nikaionje. Kali au sio kali?
Subiri. Yaani wewe ndio una test kama ni kali au sio kali.
Tena sana kwa mama muuza hapo.
Aha.
Basi ikafikia kipindi mimi nilikuwa nakunywa sana takribani ndani ya miaka karibuni 13.
Miaka 13.
Nakunywa pombe.
Aha.
Ikafikia kipindi na mwenzangu mama watoto wangu.
Naye.
Mama watoto wangu yani mke wangu.
Ndio.
Tukawa tunaachana, tunarudiana na muomba msamaha. Ikafikia kipindi mwenzangu amechoka na ile hali ya kunywa pombe kila siku, hakuna maendeleo, hakuna lamana, ukija kuangalia tuna familia, tuna watoto.
Ndio.
Akaamua kurudi nyumbani Mlandizi huko kijijini.
Aha.
Basi tena mimi kupitia yeye kurudi kwao Mlandizi nyumbani, nikasema fadhali nimebaki msela tu na enjoy.
Ubaki msela.
Na kwenda zangu na kunywa, narudi asubuhi siulizwi wala nini. Kafikia kipindi mimi maisha ya mjini yakanishinda.
Ndio.
Nikafikiria dakika ya mwisho nikasema basi bora nirudi nyumbani kwa sababu hata nikionana na mwenzangu anione huruma, turudiane, maisha yaendelee.
Aha.
Kumbe nimerudi kule kule ndo hali kama jana.
Aha.
Hataki hata kuniona, hataki hata kunisikia. Basi kafikia kipindi mimi nakunywa, mgomvi mimi, mkorofi mimi, nagombana na wenzangu. Ikafikia kipindi tena yani imekuwa imeshindikanika mpaka akaitwa bi mkubwa wangu, mama yangu.
Ndio.
Bwana sisi tunakuita katika familia ya kiume ni kwetu.
Akakuita.
Wakamwita mama na mjomba wangu.
Aha.
Bwana kuna moja mbili tatu. Mtoto huyu sasa tunamfanyeje? Kwa sababu anagombana na familia na ndugu zake na anakaa hapa hapa, inakuwaje? Bi mkubwa akasema basi mimi namuombeni mwanangu, naondoka naye. Basi kafikia kipindi mimi kweli bi mkubwa akanichukua, nikaondoka.
Nani mama yako sasa?
Mamangu mzazi akanichukua, tukaenda mimi naye tukaishi wote pamoja. Tukafika kule kaambia bwana baba Lelati, wewe ushakuwa mkubwa. Cha msingi mwanangu badilika. Wewe una watoto, watoto wanakutemegea wewe. Na ule mke wako asingeondoka sama mipombe.
Ndio.
Mwanangu usinywe pombe. Nikamkubalia vizuri. Nikamwambia sasa mama tunafanyaje? Nikamwambia basi mimi hapa ndakufanyia mpango. Nitakupa hela, kaange samaki mwanangu, uende ukazunguke zunguke kwa sababu mwenyewe mjanja, utafutaji unaujua, wewe usione aibu. Ukipata hela maisha mengine yataendelea.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Kweli bi mkubwa alipata hela, akanikaangia samaki, nikaenda nikazungusha.
Ili uzungushe kuuza.
Niuze nini nipate 100 200. Ninapokwenda kule kuuza na kunywa tena pombe.
Tena.
Matokeo yake tena nikapata tamaa ya kukuta watu walikuwa wanacheza kamari karata chafu tatu. Nikasema huu si ndio mchezo, nikaja kwa ngazi zangu na 10,000 kibao. Mimi nikapaki basikeli yangu pembeni pale, mimi nikaendelea kucheza.
Na samaki zako umeuza
Siku ya samaki hapo nimeuza, wamebakia kidogo, nikaendelea kucheza. Basi mtume kilichofanyika pale, mimi nikacheza ile kamari, dakika ya mwisho nikaliwa ile hela yote ya samaki.
yote
Yote wamekula. Chokifanya sasa nikasema mimi nitarudi nitasema vipi nyumbani kwa bi mkubwa, hii si aibu. Basi kawaida yetu akasema bwana haya, teka basikeli yako hapo 30 kwa 40.
wenyewe wale jamaa,
Wale jamaa. Bwana Ashimwe. Au kule mimi maarufu anaitaga kijoka. Kijoka weka basikeli yako hapo 40 30 kwa 40. Nikasema haina.
ili ukomboe hela yako.
Nikachukua ile hela, basi mimi nikaendelea kucheza kucheza kucheza, dakika mwisho nikaliwa basikeli na zile hela zote.
Haya ndio maisha huko mtaani. Aha.
Basi mimi tena sikurudi siku ile.
Ukurudi kwa bi mkubwa.
Sikurudi kwa bi mkubwa. Mimi nilichokifanya tu kwa sababu namba ya dada yangu nikampigia simu nikamwambia jamani mimi biashara nishamaliza, lakini nimechelewa kurudi, kwa hiyo usiku naogopa, kwa hiyo nalala nitarudi kesho. Kumbe nimeliwa.
Aha.
Mimi nikaenda kulala kwa mamuuza, nikakaa siku mbili nzima. Kumbe bi mkubwa kule kapata taarifa, bwana mwanao kaenda kauza huko kaliwa hela samaki na basikeli, anaona aibu kurudi.
Aha.
Basi tena ikafika kipindi mimi nikasema da, hapa tena sina jinsi, mimi itabidi tu nirudi mdogo mdogo. Na kweli nimerudi mimi usiku kwa bi mkubwa, nimefika pale si saa 7 usiku.
Unarudi.
Nikarudi nyumbani pale, bi mkubwa alinifungulia mlango, kanipikia chakula, kaniambia pole, tumelala mpaka asubuhi, tumeongea. Nikamwambia mama ndio hivyo, mimi sina jinsi, yashatokea, sielewi. Basi ikafika kipindi tena mimi tena nikawa nabaki pale pale, watu wananizomea zomea nini, maisha yakaendelea. Ikafikia kipindi sasa ile basikeli ipo kule, faza ule akahangaika hangaika, babangu ni mlezi, akapata hela akaenda akaigomboa.
Baskeli.
Akaigomboa ikarudi pale tena, mimi niko naiogopa ile basikeli. Maisha mengine yakaendelea, nikakaa kaa we, nikapumzika pombe kama wiki mbili kidogo. Mama bi mkubwa akasema basi haina shida mwanangu, mimi kama vipi ngoja nikaange tena samaki ukazungushe, lakini sasa mwanangu usiweke tena bondi basikeli, watoto wale, mimi nikaendaga kule leo inaniuma. Ngambia basi sawa, haina shida bi mkubwa. Akanipa tena mtaji.
Tena.
Nikaenda tena kule kule. Nikazungurusha, nikauza, nikamaliza mida kama ya saa 10 hivi. Jua imeisha na kila kitu, nikahesabu hela zangu pale kama ni 70,000. Nikaingia tena kwenye kamari.
Tena. Aha.
Nikacheza pale we mtume, nikacheza pale hela yangu ile nikaliwa. Nilikopo na kisimbi mkubwa alinigea, bwana hichi basi tutakuwa tunawasiliana kwa sababu binadamu na umo kisimu kidogo kidogo alinigea.
Kisimu.
Kile kisimu mimi nikakeka mbele 10,000 kwa 15,000. Kimeliwa chote. Sasa pale tunapocheza kamari, kuna jamaa mmoja alienda kule mashine yenyewe anaikoboresha ni shemeji yangu anaishi na dada yangu. Anasema bwana Hashim bwana kule kashaliwa kila kitu na hivyo baiskeli ataka kuweka bondi.
Tena.
Kwa hiyo ina maana kitendo kile pale mpaka dakika ya mwisho mimi kweli baiskeli nilika bondi tena.
Baskeli tena.
Nilika bondi 40,000 kwa
Aha. Tuendelee.
mtume, mimi nikaliwa tena vile vitu. Baiskeli tena na samaki tena. Dakika ya mwisho ikafikia mida kama ya saa 3 saa 4. Mimi nimepagawa, nimekuwa kama vile chizi sielewi.
Aha.
Nikaja kushangaa sasa, nikasema hapa sasa mimi nitabidi kama vipi niondoke tu mdogo mdogo niende nikaembe kwa mbele. Nakuja kushangaa nyuma yangu kuna pikipiki inanifuatizia. Nikija kuangalia, mara simama, nikasimama. Nikaja kuangalia kuna ndugu yangu mtoto wangu mkubwa. Bwana vipi safi inakuwaje? Safi. Basikeli na beseni la samaki liko wapi? Nikamwambia mimi nishalaza huko, naenda kula sehemu nyingine kesho asubuhi nalipitia na zangu nyumbani. Bwana sisi hamna, wewe tumeambiwa umecheza kamari hivi vinavyovumilia kila kitu. Kwa hiyo itakiwa hapa tuondoke nyumbani. Nikamwambia hata haiwezekani kimwe mzigo nibebe mwenyewe, nikatumia kama vile umbavu fulani. Nikamwambia wewe sikiliza. Nyewe nendeni, katoeni taarifa, mimi naambia kesho nakuja. Mimi mtume sijarudi nyumbani. Nikarudi tena, sijarudi, nikarudi tena kwa mama muuza pale pale.
Ukurudi nyumbani.
Nikamwambia bwana mimi hata sielewi hapa na usingizi. Akanigea mkeka wake. Nikaondoka mimi moja kwa moja na mkeka. Nikafikiria maamuza wa pombe yani.
Maamuza ndio nani?
Ndio kilikopo kijiwe changu kikubwa.
Aha.
Basi mimi nikafikiria ina maana tena mimi nirudi nyumbani, hii sitakuwa kwa aibu. Mimi nikabeba ule mkeka moja kwa moja, nikatembea poli kwa poli yani.
Ukabeba mkeka wa maamuza.
Nikaondoka moja kwa moja. Nakumbuka siku ya Jumamosi kule nalia miziki nini, nikaondoka moja kwa moja mpaka kijiji kinginewe kabisa cha mbele kabisa. Nikaenda kule mimi nimelala, nimekaa kama muda wiki moja. Bi mkubwa anampigia simu, anambia mimi nipo salama, niko na Mongopea sasa. Mimi bwana nipo mjini huku. Sipo huko, nishaondoka. Mama analia na nini, anaulizia sehemu yote, bwana mimi nipo mjini. Dakika mwisho ndo nikamwambia bwana mimi nipo katika kijiji fulani, lakini mama mimi naungaunga huko nyumbani, mimi sitorudi kwa sababu ni swala la aibu. Kwa mimi moja kwa moja naondoka mjini. Wewe mjini unaenda kufanya nini huko wenyewe mjini usharibu mpaka huko unakuja huko si hivi na hivi. Nikamwambia mimi naondoka. Kweli mtume, mimi nimeondoka kule kule kwa sababu kule nilipoenda kukaa kambi karibuni, nilikaa karibuni wiki mbili. Kule mimi niliondoka katika magari yao yanayokwenda kununua viwanja kule. Nikadandia, nikamwambia wewe mwanangu mimi nataka nishushe Mbezi. Ambaye basi hamna noma, sababu maneno yalikuwa mengi.
Wakakuleta Mbezi.
Yule konda akanielewa, nikakaa mpaka Mbezi. Kufika zangu kilichotokea mtume, mimi nimekuja hapa zangu Dar es Salaam, nikasema ngoja niende kwa Mwamposa.
Tuambie kilichotokea sasa.
Nilipokuja hapa kwa Mwamposa, mimi mbona nilikuwa nakujua sana.
Ulikuwa umejua habari za kwa Mwamposa.
Nikaja katika jengo ile kule, nikakaa katika kiti, nikamta dada mmoja nikamwambia mwenzako mimi sina tairi la mafuta bwana, na leo siku kanyaga mafuta. Akamwambia usiwe na wasiwasi, siku ya Jumanne kanipa mafuta, nimekanyaga.
Ukakanyaga mafuta upako.
Nikakanyaga mafuta upako, nikatoka pale nikalialia kwenye madaladala mpaka nyumbani kwangu Tabata.
Aha.
Kweli mtume, mimi namshukuru Mungu tangu mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 1 mimi pombe mimi nimeacha, kamari nimeacha, maisha muda mfupi tu yalibadilika kiasi kwamba ilikopo likizo ya wanangu, alikuja likizo, mimi nikampigia simu nikamwambia watoto mimi narudi nao nawaleta, nikanunua vitu vyote, yani mpaka nafika pale mwezi wa kwanza tarehe 8 siku ya Jumatatu.
Ulipokanyaga mafuta upako. Aha.
Yani hata yule mama watoto wangu mwenyewe kanishangaa, akasema hii ndio wewe kweli?
Yeye mwenyewe akakushangaa.
Kanishangaa, ndio wewe kweli? Ananikaribisha bwana, njoo ule ndani huko. Nikamwambia hata mimi bwana hata nilipopeleka watoto, kwa sababu watoto wamependeza, mimi mwenyewe nimebadilika muda mfupi.
Ulipopeleka watoto.
9 10 nimeingia pale, nimeenda kwa bi mkubwa wangu, mama kuniona analia.
Analia.
Kweli ndio babangu? Nikamwambia haina shida mama, mimi juu kwa juu kilichokuwepo nimemnunulia. Nikamwambia kwanza baba, mimi nakuomba twende wanapouza baiskeli.
Nikununulie.
Nikakununulie babangu. Basi mzee yule mimi nikaita bodaboda kwa sababu kidogo miguu yake ilikuwa mibovu.
Ukaenda kumnunulia.
Tukapanda na bodaboda mpaka pale wanapouza baiskeli. Nikamwambia shilingi ngapi? Nikamwambia mzee chagua unaitaka mwenyewe. Mzee kaniambia mimi naitaka hii hapa, shilingi ngapi? Kaniambia 100,000. Bwana tupunguzie. 100,000 bwana, kwa sababu wewe mwanangu bwana. Nikamwambia usipoa noma. Nikalipa 100,000. Mzee yule kapanda baiskeli yake mpaka nyumbani, mtume ninavyokuambia. Maisha yangu
Mzee ambaye baskeli yako uliipigia kamari.
nikamnunulia, akapata tena baiskeli nyingine mpya, akawa na baiskeli yake safi mwenyewe kashukuru.
Mimi nikarudi mjini siku hiyo hiyo, nikaendelea kuja hapa kwa Mwamposa, nikasema hili mbona limepita na maisha yangu yamekuwa mazuri muda mfupi. Kwa nini nisiendelee tena kuandika maombi kwamba japokuwa mwanamke wangu tumeachana muda kidogo. Nakumbuka tangu tarehe 17 mwezi wa 3 2021 kipindi hicho achana ilikuwa tangazo Magufuli alivyofariki ndio mimi mwanamke wangu na tukaachana.
Ndio mliachana.
Kwa hiyo nikasema ngoja niandike kwa sababu mwenyewe nampenda sana na watoto wangu, kwa sababu nimetangulisha watoto wa kike.
Ukaandika.
Kwa hiyo nikaandika ili madi arudi. Kweli mtume ninavyokuambia, Mwenyezi Mungu alivyojalia mtume, wiki iliyopita Jumatatu bibie huyu ananipigia simu anambia, bwana mimi naye tunaomba turudiane, nini watoto wakija kuangalia kina yu wale.
Nini kimetokea sasa?
Kilichotokea mtume, mimi nikamwambia basi mimi haina shida, mimi wewe nimekusamehe kwa sababu mimi ndo mwenye makosa mpaka kaondoka, haina shida mama, wewe rudi tuangalie maisha mengine. Kweli mtume nikamtumia nauli, akaja mpaka Mbezi. Sasa ananiambia mimi nipo kwenye gari, mimi siamini amini, nikajua mimi anaongopea huyu.
Aha.
Kweli ananiambia bwana mimi nishafika Mbezi. Nikamwambia basi haina shida, mimi nikachukua usafiri chapu nikaenda pale Mbezi ile kumuona tu mtume, mimi nikamuao nikamchumu.
Ukamuao. Aha, hebu rudia, ukafanyeje?
Yaani nilipofika pale Mbezi kituoni, kwa sababu yeye alikuwa kakaa pembeni kidogo, mimi nikamwangalia nikasema yule ndo mama Lelati ndo yule.
Ndio mwenyewe.
Nikamchangamkia pale, nikaenda nikamkumbatia, nikamchumu.
Ukamchumu.
Wale washikaji wa pembeni walikopo, wale watu wapokea pokea mizigo wako sema huyu jamaa kumbe ndo mke wake.
Washikaji wakafanyeje?
Basi mimi nikamwambia sasa mama hapa haupandi daladala la nini? Hapa mimi nakodi bajaji mpaka nyumbani.
Ukakodi gari.
Bajaji.
Bajaji.
Basi faster akaja bajaji pale, nikamwambia tupeleke Tabata. Alipakia pakia pale vyombo vyake mwenyewe mpaka nyumbani Tabata. Kufika pale nikamwambia mama, mimi nimeteseka sana na nilihangaika sana. Waganga wamekula kuku zangu.
Waganga walikula kuku.
Wamekula kuku zangu. Dakika ya mwisho lakini nikamwomba Mungu, nikaenda kwa Mtume Mwamposa nikaandika maombi, mama umerudi. Lakini umekuja katika siku nzuri, wiki ijayo kuna kula keki, twende tukale keki. Mwenyezi Mungu akijalia wiki inayofuata kuna ukanyaga mafuta. Twende tukakanyaga mafuta, pengine Mwenyezi Mungu atapata kibali. Nitoe ushuhuda wangu Mungu alivyonitendea mimi, nashukuru sana Mtume.
Unashukuru. Nani amekutendea?
Yesu Mtume.
Pigia Yesu makofi. Sasa yuko wapi?
Mama yupo.
Yuko hapa.
Yupo, nimekuja naye.
Oh! Mwambie baby njoo.
Baby Joe.
Yuko wapi?
Yupo anakuja. Yupo hapa.
Mwambie asimame, asimame aje. Ameshasimama. Yuko wapi? Hatumuoni.
Anakuja.
Umeshamuona? Umeshamuona? Nenda ukamchukue. Ndio huyo. Nenda kampokee, kampokee. Mpokee pale. Haleluya! Inawezekana. Ndio. Njoni hapa juu kabisa. Wanapendeza kabisa kabisa. Njoo hapa, njoo hapa. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani Amen, amen. Unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Hashim.
Ashi, umefurahi?
Tena sana mtume wangu. Kwanza mimi ninafurahi. Yaani furahi imepitiliza.
Mnapendeza sana. Lazima leo niwabariki hapa.
Kanizalia watoto wawili bwana.
Watoto wawili wako wapi?
Nashukuru sana. Wakubwa. Bado shule hajafunga, naenda kuwafuata.
Wako shuleni.
Wako shule.
Ni baraka sana. Mama, umefurahi kumuona mume wako?
Sana.
Hakuwa hivi.
Alikuwa kafuba kabisa.
Alikuwa mlevi.
Yaani alikuwa analewa, akirudi nyumbani hana haja ya kula, analala mpaka saa 6.
Ukaona ni shida hii.
Nikaona maisha magumu yamezidi mjini, majumba ya kupanga, nikaamua nirudi nyumbani.
Sasa baada ya kumuona mbadilika, uliwaza amebadilikaje?
Alikuwa ananiambia mimi sasa hivi nimeacha pombe, rudi tulee watoto wetu, nikawa nimekataa.
Ulikuwa uamini
Ila dakika ya mwisho nikaona kwa kuwa mwenyewe amesema ameshaacha pombe na amebadilika katika life hii, nimemuona, nikaamua bora nirudi tulee watoto wetu.
na ukamuona alivyobadilika. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Unampenda sana.
Nampenda, ndio maana nimerudi.
Amen. Anasema uliposhuka pale Mbezi alikuwa haamini akakuchumu.
Ndio alikuwa amini mpaka sasa hivi anasema siamini kama kweli umerudi.
Na wewe umefurahi.
Nimefurahi.
Ayaya. Anasema alimuhagi mbele. Ukiona mwanaume mbele ya watu, jua alikuwa anasubiri muda mrefu sana. Haya, nyinyi mlioleta vitu vya uganga njooni hapa. Mweke hapa. Ah, huu ni mkono wa Mungu. Ngoja niwaombee baraka. Mnataka niwaombee nini sasa? Ha?
Sema mimi hapa naumwa.
Unataka upone. Na wewe
Abe mtume, kwa sababu mimi nina familia. Unajua tena mjini kuna nyumba za kupanga watoto wenyewe wa kike. Mimi nataka maisha yangu yabadilike.
unataka kujenga. Amen. Weka mkono hivi. Naomba mafuta. Haleluya. Hebu sema inawezekana. Nataka tuombee mama anapona na mtajenga alafu mtaongeza watoto pia. Jesus name. Jesus name. Maisha yenu yamefunguliwa kiuchumi, mtaongezeka na kuzidishwa na mtamiliki nyumba. Giza limeondolewa. Umefunguliwa mwanamke na umeponywa. Weka mkono hivi. Nenda utamiliki nyumba kirahisi na utafanikiwa. Kiuchumi umefunguliwa. Ulikuwa unaumwa nini? Ha? Ulikuwa unaumwa nini? Na nini? Kuanzia leo umefunguliwa. Bi mkubwa anasemaje kule kijijini?
Bi mkubwa kwanza, yani aamini kwanza mwenyewe anafurahi.
Amin.
Yani aamini.
Anaishi wapi?
Mlandizi hapo.
Umwambie siku moja aje hapa.
Anakuja mwenyewe anapapenda sana. Mafuta na.
Haya, barikiwe sana. Haleluya. Tuendelee na shuhuda pale.